Alianza ule msichana pia leo asubuhi. Ati I show her my surrounding. Who are you? I should show you my surrounding. Do you feed me? Guok. Guys, I have told my story over and over on social media. How I grew up, how my mother separated from my dad, how my dad was alcoholic, how it messed my family to death, how my mother died an early death that she didn't deserve because of alcohol in my family. And not drinking alcohol does not make you a lesser person. Or drinking alcohol does not make you important in any way. You are a useless piece of shit because you spend your money on alcohol. People lose everything because of alcohol. I was just having fun with my followers, napika kuku zangu na mawaru zangu, and life was okay until this bullshit woman came here to measure her value of life with alcohol. Nitakukamata wewe umbwa hii. Ujikompea na malaya wenzako. Mimi niliacha umalaya. Na nani aliweka huyo Koku hapa juu? Moderators wangu. Nani alileta huyo mwanamke hapa juu?
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Juu sink pia iko karibu na hapa. Ukipika lazima ukuwe karibu na maji. Sink iko hapa, place ya kupika hapa, mashini ya kuosha vyombo iko hapa. You can understand the theory. Fridge ya kuongea iko hapa kando yangu. Nikitaka kuona Netflix na finya finya ya remote, Netflix ndio hiyo. Maisha sinaishi tu kama watu wako na do, hata kama sina do. Hata kama nimebaki tu in my kitchen like that. Si nitajivunia tu kukua Mkenya. Mkenya halisi. Imagine listening to Whitney Houston kwa fridge na huko umeweka Netflix. Na hapo kando uko na, I have a lot of gadgets. I can even talk to my ginene. My Nyako si unibariki. Nikubariki na mimba. Kuna mtu anasema nimbariki na mimba. Mimba ni kutolewa wapi? Kama mimi ndio natafuta hiyo ni mimba na sipati. Mimba ni kutolewa wapi? Si amesema 200. 200 namtolea wapi? Hajasikia nimesota. Hajasikia watu wa TikTok ndio wamenunua knock knock. Knock knock. Akinyi watu. Ebu, please. We can marinate it. What do you think? We can marinate it. Imekuwa warm. We can marinate it. Weka mashabiki by Indah. We, tukome. Indah huwa ananilipa pesa ngapi? Nimeng'ang'ana na hizo nyimbo zake 2 good years. Ulisikia when Indah was coming to my rescue when I was broke. And I've been playing his music all my lifetime. Nikome. Did you hear him come to my rescue?
Ati Nyako amesota, nikamsaidie. Nikome. Inda, gisiko na manane inda. Weka inda. Weka masabiki. Weka kiana ngango. We, endo ambie nani aweke hizo hizo nini. Sisi tushacheza hizo music tukachoka. Weka masabiki. Weka kiani nganga. Umili rukoda. You are even confusing my life. I was supposed to be marinating the chicken. Now I'm very confused. Kiswote mango. Imagine I am too rich that I don't even know what gadget I should use to play music. I don't know if I should use my refrigerator or I use the television or I use my boombox or I use my iPad. You know, I am very rich. Where should we play the music? Hata kama ni hiyo music mnataka. Where should we play? On which gadget? Kwa gadget gani sasa? Tuna oh my God. Aki watu wa rich si wako na problem ya kudecide what to do with their money. Ni watu, I want to marinate this chicken. Meanwhile, wacheni nivae kitu ya kuprotect nguo yangu. No, I'm not yet back. Bado I'm exercising on how to come back. Bado sijarudi. Ay, kitu ni slippery. Si hata TikTok inaona kama tuko jikoni yao. Watu wana complain. Si hata TikTok inatuona tuko jikoni. Si tuiache hivyo. We marinate it like this, si ndio? Open like this. Haya, open like this. Aito, tunatoa sundu. Watu wa Europe hawakulangi sundu.
Naomba. Unaomba nini? What are you asking for? Honey. Honey, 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 marinated chicken. Ushaikula chicken iko marinated na honey? Honey, honey. Try. Try and call me later. Kuku imekuwa marinated na honey. Vipi Nyako? Poa. Niweke music kidogo. Na hii chakula inakulwa na nini? Hii kuku inakulwa na nini, guys? So I'm putting it in the air fryer and then I will put it in the Ninja later. Iive pole pole. Ikiiva haraka haitaiva vizuri. Roast potatoes. Niko na hata potato hapo. I think niko na potato, but the problem is sina oven. Potato niko nayo lakini oven sina. Sasa nitapika wapi? Nitaboil. Ai! Imeanguka kwa viatu, guys. On my shoes. Ati I fry potato. Ni watu hata air fryer yangu sijui iko wapi. Ile air fryer yangu ya mafuta. I don't know where it is. I'm planning to buy a new one. I don't know where the air fryer is. Hiyo air fryer yangu ilikuwa ina fry na mafuta. Move on. Mniache, mi siwahitaji. They are jealous of what? Mimi niko na kitu ya mtu anaweza kuwa jealous. They are jealous of what? Oh my goodness. Hebu tuangalie kuku, guys. Mko na jokes. Ah! Kuku imeungua. How fast? Lakini Nimeongea mpaka kuku ikaungua. Na kuna mtu anacheka hapa. The kuku is burnt. My ear team. The kuku is cooking. Haijaburn hivyo.
Oh, what about this one? What about this one? My guy. My heart, my stomach is like, unajua mimi nikicheka tumbo lazima nishikilie tumbo. Kama hujui kucheka utakuja hapo utacheka utaondoka.
Hii dunia ina mambo yake.
Ni kama natafuna kamjuice. Nyako, natafuna kamjuice.
Kamnywazo.
Na usiniambie nakunywa sana. Unaniambia kamnyweso alafu nakunywa naambia nakunywa.
Hizo waru bado na mmekazana. Hey. Hizo waru bado guys. Hii kuku ni tamu lakini sina ketchup. Ketchup yangu ime.
Umepikia majuu au umepikia Kenya?
Nini?
Hiyo kuku umepikia Kenya au ulienda nayo majuu?
Kuku gani? Ah, niko na ketchup hapa.
Umepikia kuku yako majuu au umepikia Kenya?
Ati?
Hiyo kuku ni ya Kiafrika au kienyeji?
Si ni hawa wazungu.
Nyako, wewe unakula kuku wa kizungu?
Ah?
You eat a white chicken?
Yes. I don't eat.
No.
Hiyo kuku ya walevi. Hiyo kuku ingine ni ya walevi.
No, never be me. Me, I eat African chicken. Look at my chicken.
Mimi nakunywa
Look, African chicken is a brown. Oh.
Tea African chicken. Angalia kuku yangu nani koko.
Hebu weka hapo watu wakombe.
Nishakula half.
That's why you have to barbecue. But you cannot make it like a soup.
Guys.
Nyako, would you make that like a soup?
Ndamu. Tamu sana.
Nyako, wacha nikupe udaku. Kuna msichana mmoja sorry for saying this, but I have to repeat again because I didn't have time to explain myself, okay?
Huh?
Yeah, I didn't have time to explain myself. Yesterday, you told me to talk to the woman that which unajua nini Makadara? Unajua Makadara?
Ndio yesterday, it is today.
Ah, it was today, but it was yesterday for me.
Yes. Aha. Mbona unaleta hiyo story tena?
Because you listen, you dropped me and I didn't give you my, you know, Nyako, you're very intelligent. You are very international. Do not drop people like that. It's good to hear two sides. Two sides is so good. It will help.
Kwa nini uko obsessed na huyu mwanaume?
No, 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 no. Relax. The way you dropped me, she is talking and she give you whatever.
Kwani unapenda huyu mwanaume?
Dear, I'm talking.
Okay, talk. I'm listening.
Thank you, darling. Unakula ka chicken ka kizungu, nilifikiria tu unakula ka chicken ka Kiafrika ka gumu.
Talk, I'm listening. Talk.
Hmm? Mhm.
Ongea, nasikia.
Wewe kuniambia niongee kama unanilipia bill. Si mimi najilipia rent. Si nikule kitu la leo ina
Yeah!
Ebo. Acha kitu leo inatoka.
Jesus. Kuna mchawi kwa hii live.
Hakuna mchawi, shit happen, shit happen, hakuna mchawi.
We, koma. Unajua karibu
Mchawi anakaa hapa na boss Koko, mimi ndio mturutumbi nimekaa hapa. We, Nyako unajua mimi naweza kwenda Benin, naweza kwenda we Nyako.
nani Koku, karibu nichomeke hata unipigie pole.
Aki pole pole. Ai sijaona mimi kuna kunywa supu. Aki si nikalewa, mimi nikalewa.
Kumaliza.
Aki nimelewa. Pole babe, pole. Pole sweetheart. Aki sijaangalia. Hata Wakenya wakiangalia. Eti jamani, mbona zini kwa na focus na kakuku. Kakipapati ka chicken wings. Kanaitwa ka wing.
I think umeona wivu, hiyo kuku yangu ndio umeona uniroge. Wewe unakula vitu zingine zimekauka kama mboro ya Big Chieta.
Akina check please.
Kai. Unajua karibu nichomeke.
Pole pole sweetheart. Pole.
I'm even lucky.
Yaani unaambia mimi ni mwana wivu kwa sababu nachomeka ama kwani shida yangu ichomeke ama?
Kidogo nichomeke.
Ah, pole sweetheart. From the bottom of my heart, honestly, sorry darling. Sorry sweetheart, sorry, sorry. Shit happened, shit happened.
Sasa hiyo story ulikuwa unataka kujitetea aje Koku?
Sasa nijilete au nijikanyage?
Hmm?
Nijilete au nijikanyage?
Ujilete.
Nijilete au nijikanyage?
Hey, mimi nimekula kuku halfway. Kuku half imebakia. Nikael. I have, yani mimi sijawahi kula kuku nusu.
Weka kuku kako kazungu kwanza unanunua very cheap. Very cheap the chicken, zungu chicken, very cheap. You can't compare with my chicken. Can never be me.
Hii ni bio, Koku, hii ni bio.
My dear, I know that chicken is a Mzungu chicken, very cheap. Compare with the African chicken. Can never be me. Ndicho umenipiga. Come on, I live in Sweden, remember. I don't live in Germany. Angalia.
Huyu mwanamke si atalia.
Huh?
Si utalia saa hii tu.
Hapana, hapana, please. Please, takuli. Ah, Nyako sasa usi mind Nyako. Kwani si unichambe, si una mdomo nichambe na wewe kilo safi. Ebo, sasa wewe tatizo una revenge. Don't revenge. Me, I'm just saying I mind my business, please. Yuko kashika kama. Imagine if me I was living
Kitu imeanguka aje?
imepasuka. Hii inakuwa fake za China.
Waru imekuwa tayari guys, ndio hizo.
Hii za China tunazijua zinalipukaga hata sometimes.
Choku naona unataka kulia. Na huwa nikikugwaruza tu kidogo ati Nyako umenitukana. Una seek sympathy. Na mimi nitakugwaruza leo tu leo vizuri. Endelea tu hivyo.
Don't take me serious, love. Don't take me serious. Ashan. Okay.
Mimi nakugwara tu kidogo.
Unataka nikule chicken?
Done.
Ha?
Sina kugwaruzanga tu hapa kidogo unaanza hii.
Imagine hata unaungua nyumba yako mwenyewe unaungua chicken. Ah, no.
It is hot.
Ah,
Should I show you my meal?
Please.
My meal?
It's called a heavy meal. A heavy meal. A heavy meal. Kwani Nyako unaenda uko na mtombezi?
Nani anasikia njaa?
Kuna mtombezi anakuja.
Wapi?
Yaani ukala hiyo hapo ukalala tu bila mtombezi.
Mimi nimeokoka. Bwana yangu ni Yesu.
Bwana Yesu anakuja usingizini na kuja usiku.
Na sio mchezo. Mimi nimeokoka. Wewe umechukua Yesu.
Ngoja. Kuulize Nyako. Ah, put Nyako here, please. I like to see her so now I can if I don't see, I don't joke. Because watu leo tunapeleka kuona picha kubwa mtu ile tumjoke. You know, Nyako doesn't like this kind of joke. I'm a Gemini, so I don't know if she's a... Wewe ni zodiac yako ni nani?
Hizo waru ni moto na ni tamu.
What is your zodiac?
Koku. Mtu anauliza unakula nini?
Mimi nakula kuku kwa Kiswahili. Ah. Kamfuko.
Kwa kuwa nakula chakula ya walevi. Unataka kuongea na friji? Msalimie.
Na?
Salimia friji. Friji nakusalimia.
Hebu niweke Prince Indah. Ne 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 na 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 na. Unaweza kuniwekea Prince Indah please if you can.
Ambia friji akuwekee. Atakusikia, mwambie tu.
Prince Indah ya zamani.
Mwambie.
Enene baby na nya nya nya. Ile kijaka. Nitakuja kusuffocate na nyama yako. Prince Indah, Prince Indah. Ah, ni ya majalama. Hiyo ni ya majalama. Ya majalamo.
My food.
What did you mix? Potato, some sauce. Is it good? How do you feel? Unafeelije mimi nikitafuna kakuka kenye? How you feel? Do you have some teeth? Do you have some teeth? Angalia, kakuka. Hakuna raha kama kakuka kanyenye. Iko.
Hizo vitu kwa nakula zinatisha.
Kweli Nyako zinatisha. Oh, really?
Hizo chakula zinatisha.
Okay, hebu weka Nyako, hebu, okay, hold your food, let we hold our food. Come close to the camera, darling. Hello. Because you have uko na barbecue chicken. Mimi nakula boiling chicken. It's a kasupuling chicken. Angalia, wewe uliona wapi mara ya mwisho kapaja ka chicken ukakota eh? Kwa mrefu na kamata hii unatafuna hata una akili nzuri. Yako naona wale hivi tunatafunaga hata tuna akili nzuri.
Kwa kuwa nakula mashakura.
Ah? Yako mimi nakula chakula. Look at my food. Eh.
Unakula mashakura.
Siwezi kunywa champagne afu nikale chakula kibaya. Can never be Coco.
Ni tamu. The waru is good. Asanteni. Thank you so much. Waru ni tamu. Wamenifundisha kupika kwa air fryer.
Nani anakufundisha?
Well, watu wangu, my viewers.
Your people is my people. Kwa kufundisha mimi wamenikatalia kupika. Then
Nimekula kuku half, guys. Kuku half gone.
Let me tell you, if your people will teach you how to cook and they leave me alone, it means you people doesn't have a good chicken to cook.
Hebu Kula hizo masakura.
Look, Nyako. Show me your chicken. It's a brown. Mpaka nyama, mpaka kuku meenda kuifanya brown. It means can never be my chicken. Angalia kaika.
Angalia. Hiyo ni bone.
Na kama juu natafuna mpaka mfupa inaishiria. Mtu akitaka evidence na hapati kabisa. Uona kama juu natafuna mpaka mfupa. Can never be me.
Na hiyo unakula ni nini?
Nyama ya katikati.
Essen, you want to eat?
Später.
Du hast keinen Hunger?
Nein.
Give me yogurt. Can you give me yogurt? Sasa ninasindikisha chakula yangu na yogurt. Mi nimeshamaliza.
Watoto wa Kiswahili hawezi kula saa hizi. Watoto hao najua they cannot eat now.
Here, if you have hunger you will eat. Me I'm full.
Okay, ja.
Hawalagi asubuhi hawa. They can't. Nyako.
Hmm?
Nyako. Kula awali they cannot eat. Mi pia na watoto kama they cannot.
Imagine huwa ninajipikia, watoto wangu hawatakangi kukula.
Hawakulagi asubuhi watoto wa wazungu hawakulagi hata mpe akuli.
Mimi hainihusu.
Ya akuli hawakulangi Nyako. Mtu atakusema
Yogurt. Nataka kukula yogurt.
Nyako, trust me, they don't eat.
Bado ni done.
They hata ukiwapa hawakulangi. Kwanza hawakuli, hawataki.
Wacha niweke hapo watakula. Watakula, najua.
Watakula baadaye, sio sasa hivi. Nyako.
Watakula baadaye, hainihusu.
Yeah, baadaye. You know, sio sasa hivi. We know this is Swedish kid. Unajua mimi nakaa Sweden.
Hey, kwa kuwa na ni remind kila siku. Niko Sweden. Angejua mimi niko na Swedish passport hapa kwangu.
Wewe si mtu wa majuu, wewe si unakaa Ujerumani na majuu.
Niko na Swedish passport. Ni nini unanipigianga kelele niko Sweden? Na unajua niko Sweden.
Ungetembea hata hapa kwa barabara nikuone kwa Sweden.
Usinifanye nikutolee Swedish passport yangu nikuonyeshe.
Mbona unahanga hapo na German? Na wakati mbona hujakuja Sweden barabara, mbona sikuoni?
Uongo. Mimi niko na Swedish passport kwa hii nyumba yangu.
Show me.
All the time. Unajua niko Sweden. Kwani mimi niko misi?
You might have passport of Sweden, but you can't walk in Sweden.
What?
I don't know.
What are you saying?
I'm biting my chicken. I'm just a tipsy somebody. So you are trying to tell me
Unajua huyu Koku namwambianga one word anaanza kulia. And she's crying.
hapana, is in a good way. In a good.
Mimi niko na Swedish passport. Usicheze na mimi. My Swedish passport is 20 years old.
Show me if you have. To have a Swedish passport doesn't mean you live in Sweden. Doesn't mean that. I live in Sweden. I can tell about Sweden. Period.
Sasa mimi niko na damu ya Waswedi kwa nyumba yangu unaniuliza nini?
Umewajana na umezana si uko Germany na mnakaa huko. Me I'm here.
Wewe, niko na damu ya Msweden kwangu hapa.
Yeah, ndio nakwambia hivi Nyako. Kwa hiyo nitafuna sio nikapaliwa. Mnajua tutafuna kidogo. Wait a minute babe.
Ah?
Ngoja nitafune sio nikapaliwa hata some shit happen. Bombo clat. Pale Nyako mtu si ameze kidogo si nikapaliwa hata na nyama. Unataka mimi nisuffocatiwe na nyama? Okay. Sasa tu Jako in a good way, okay? I don't trust my teeth. Look my teeth. You know, as a class woman, it's so embarrassed to go chocolate men of
Classy woman na hizo nini? Hizo chura umetoka kukula hapa sahi. Ati classy woman.
Yeah, mimi na ama class, wewe unakula chochote.
Classy woman anakula chura mbele ya kamera. Ati classy. Classy wapi?
Please, Nyako, show me your
Unakula mguu za chura kwa kamera ati classy.
Nyako, wewe umekula miguu ya panzi. Si umekula panzi hapa kila mtu ameona.
Wewe umekula chura ilikufa ikafanya hivi mpaka watu nakuuliza hizo ni nini unakula, Koku?
Ila Si ulikula mguu wa panzi ile ilitokea kule nani Masaini, ilitokea ile wadudu gani wale wanaita ile ilitokea.
Hebu tuone unakula nini after hizo machura zako. What are you eating? Me, I'm eating yogurt and then I take my coffee. What are you eating after the main food, after your main dish?
I like that. I like that. Okay. Take me to your fridge. Let me see what you have
Where?
in your fridge.
Wewe unataka kuingia ndani ya friji yangu?
Yeah, nataka kufilizika huko. Take me.
Nikuonyeshe maji.
Hataki maji wewe nione, naomba tu nione fridge tafadhali kama itawezekana.
Friji ndio ile.
Inside, not out. In.
What do you mean inside?
In. I bring the camera close so I want to see what I'm looking for, please.
What are you looking for?
I know what I'm looking for. When I see what I'm looking for, I will tell you.
Huh?
I know what I'm looking for. If somebody's looking for, I know what I'm looking for. When I see what I'm looking for.
Unataka mayai?
Nani nataka mayai we pumbuglat.
Unataka nini wewe Koku? What's your problem?
Can you give me the fridge? Can I enter and I search what I'm looking for? Pumbuglat.
You want to see my fridge? That is my fridge inside.
I cannot even see where you, I mean, you are trying to hide something. Do you have like some blind glasses?
Mama ananitry.
Do you have some, you know, when you have that kind of, wait, Nyako, when you have that kind of fridge, you have some blind glasses.
Unanitry. Ndio hiyo fridge.
Do you have some?
Ukimaliza uniambie nifunge, sitaki ujinga. Unatafuta nini ndani ya friji ya mtu?
Sitaki chakula, nataka vinywaji.
Madam.
Nataka vinywaji. Kinywaji si hata unakunywa, kwani kinywaji si hata maji ni kinywaji?
So you are looking for drinks.
Drink can any drink, it doesn't mean alcohol. Kinywaji ni kinywaji tu kwa Kiswahili.
So zile ni nini kule nyuma? Zile ni nini?
Hata sasa mbona unajimulia? Hebu geuza kamera niangalie, maana macho yangu hayaoni.
Oh, yes.
Mimi ni kidogo nipeleke.
Hizi ni wewe, hizi ni wewe, takataka hii. Ama unataka nijaze friji kama friji ya mwenda wazimu? Nonsense. Usinichezee akili.
Yeah, I mean, yeah, last time na today fridge makes sense. Today fridge makes sense. Yeah. Yeah.
What is this woman looking for?
I was looking for something, but you don't. I was looking for champagne and you don't have.
I don't drink, my girlfriend. I don't drink.
Why you don't drink? A woman, a beautiful woman like you don't drink.
Because I used to be alcoholic and I stopped. I was an alcoholic for 15 good years.
Oh. Okay.
Yes.
Please, there.
I don't drink. I come from alcoholic family and I'm glad that I don't drink anymore.
How did you stop?
Thank you. Wewe unajua vile nimesumbuka na mambo ya pombe, ati unaniuliza vinywaji. Nikome.
Okay, can I ask you, can you sit down and let me ask you a question, please, if you can?
Yes, I sit. Ask.
When you was drinking, what did the alcohol brought in your life?
Koku, this is what alcohol did to me. This is what alcohol did to me.
Are you swear to God?
Yes. This was emergency operation.
I mean, what is that? You look like ulikata stomach for the kidney. Somebody stole your kidney.
9. That is what alcohol did to me.
I mean, yeah, but what?
Sawa. Usiongee mambo ya pombe, juu sitaki kuongea mambo ya pombe.
I'm sorry, but
Respect that I don't drink alcohol anymore. Thank you.
Nyako, I'm sorry. I understand.
And don't reason like a stupid person mwenye anapima uhai ya mtu na pombe.
It's very
You are being stupid now.
Are you talking to me? You talking to them?
I'm talking to yourself, to you.
Then give me time. Let me talk.
Talk.
Okay. Sorry to ask you this question. Yeah, I know it's very sensitive, but you look like somebody stole your kidney. I mean, what happened?
I have my kidney intact, both.
Yeah, but what happened? Like, imagine what happened.
I lost my hii organ inaitwaje? Hii organ inachunga chakula.
A kidney. Si no kidney.
No.
Ah, ile ka mchanga.
Ya kuchunga chakula. Appendix.
Appendix, yeah, appendix.
Yeah. I lost my appendix, yes.
So you don't have appendix when we talking?
Sasa hata hiyo story nikukupigia utanisaidia aje wewe?
Sorry, unatusaidia si no, it's not like that. Unajua Nyako, sometimes
Ile kitu siku ile kitu sina ni fallopian tube. Fallopian tube moja ilitolewa.
sorry, sweetheart. I don't mean it's good, but you can see even I'm serious when you talk. Really, yeah. And I mean, it's not only for me. The people, I mean, I like drinking, so I'm learning. You see the
You know, it is so sad that you value life with what kind of drink you are drinking. You are proving to the world that shut up, I'm talking.
Which kind of alcohol have you been taking?
I'm telling you how stupid you are.
Don't call me stupid.
But no, I'm talking now, shut up.
You don't call my brain. Yeah, but you don't call me stupid even
No, you shut up. It is me talking.
in your life. But don't call me stupid, please. I have never been stupid in my life.
You are stupid because you are the value of your life is equal to what kind of drink you have in your fridge.
Okay, you don't drink a drink. Which kind of value do you value in your people on your brain?
You are stupid because you are looking for alcohol in my fridge to know what value of drinks I can afford. That is stupidity.
You are living in Germany, I'm living in Sweden. Even if I look for alcohol, would I should I show you my home?
Wewe ni mjinga kupindukia. You are stupid. I've never seen a grown up reasoning with what kind of alcohol she can afford.
Bomba clock.
What nonsense is this?
Okay, wait. Sister, wait. So me, I would come to from Sweden to Germany to look for alcohol. For which life? Show me which life, which position. Where do you live?
Sasa huyo anatuonyesha nini?
Go out.
Huyo anatuonyesha nini? We are talking about alcohol.
Show me out.
Stop walking in your house like a mad woman.
Show me where you live environment.
We are talking about alcohol.
You are living community home. Kuba Dina. You are living community home. Show me where you live. Kudad. Hi, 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 kid. Where are you going, kid?
Sasa tunaongea mambo ya alcohol, amekimbia na kamera nje.
Imagine, hata utoke hata watoto wakusalimie.
What's wrong with this woman?
Come on. Kuja. Leo ndo leo, unajua Nyako, sometimes no Nyako don't vex. Nyako I give you step by step.
Kwani mimi naishi chini ya mti?
Don't call me a stupid.
Unanionyesha mahali unakaa.
Nyako,
Nani?
Nyako, I've been praying for you.
Koku. Koku. I sent you away from my platform today because you are literally abusing somebody.
Nyako, I've been praying for you. And Nyako, I can you see my home. Me when I sleep, I sleep my balcony is open. You don't sleep like me. I sleep like a queen. You sleep like somebody's walking somewhere. Kudadadadeki. Can never be Queen Malia. Bombo, hello neighbor. Mimi ndo dada yenu Queen Malia. Kudadeki. In Sweden we don't like noise. Yeah, they don't like. Yeah, people is here around. I mean, my neighbor, my people. Nyako, you are telling me I'm what? Call me again. Call my name.
I said you are stupid.
Nyako, what you can tell me, Nyako?
Nimesema you are stupid.
Nyako, what you can tell me, Nyako?
Hmm?
You don't talk to me anyhow, Nyako.
Nimesema you are stupid.
I respect you as my sister, but you don't respect.
Sawa. Hiyo akili yako ya alcohol peleka mahali watu wa alcohol wako. Me, I don't drink alcohol. Kumanina. Na urudi hapa tena. Stupid woman. Mother. Mtu anapima urefu wake wa mfuko na alcohol. Stupid. And I'm looking for something. Ujui Germany ndio ina produce hizo pombe unalewa nazo, takataka hii. Nitakushika kama uko nini? Ujalewa, nitakucharaza. Wait. You are coming to take advantage of me. I am vulnerable in my vulnerability because of my nini? My friendliness. You are taking advantage of my friend guok. Abro yanyi. Dhako pache chalo bote. Oparo go bote. Guok. Who compares the value of her life with alcohol? Ati nataka kuona uko na kinywaji gani? Nonsense. Ni jokes. It is not jokes. The things that woman has said to me sio jokes. Ananipeleka kuonyesha bedroom, nalalanga chini, nalalanga chini ya mti. Koku knows so well that I cannot show my surrounding. Me, I don't live in a community house. Vile hiyo place ni community. I live in homes. Kila mtu ako na kwake hapa. So anani attempt nionyeshe mali ninakaa. And she knows what is going on in my life. Hizo vitu ameniambia sio jokes. Kwenu ni jokes, kwangu mimi sio jokes. And I don't know why she insisted to look in my fridge. Fridge yangu kuna juice na maziwa. Guys, if you have ever struggled with alcohol, na alcohol ikuondokee, mjue alcohol ni kama chawa, pombe ni kama chawa, inaweza kukukula ikule kila kitu yako. People sell their household to drink. What are you telling me? I've gone through that shit. You cannot come and make a joke with me juu ya alcohol. I come from alcoholic family. Some of my family members are still battling with alcohol to date. Mnaniambia nini? Ati mtu anakuja ananiambia nionyeshe fridge, nataka kuona kinywaji. Do the value of her life is equal to what ile kinywaji ameweka kwa fridge. What nonsense is this, guys? I've battled alcohol for 15 good years. I gave birth to my son when I was alcoholic in the streets of Nairobi. Mnaniambia nini? Do you know how long I battled alcohol? I stopped drinking at my third child when I gave birth to Michael. And this is why my life is confused to date. I cannot make right decisions. People are wondering, Nyako got money. Where is the money? The kind of life I lived interfered with my whole setting of mindset. Mnaniambia nini nyi watu? You don't know my story. Na alcohol sio kitu ya kujoke nayo. Unakuja kujoke na mtu juu ya alcohol. Let people who are drinking alcohol drink alcohol. Alcohol messed my whole family. We struggled as children because of alcohol. My dad was alcoholic. Akipata salary, anaenda napatia malaya yote. What are you guys telling me? Mtu anakuja kunijokia about alcohol. Do you know how alcohol made my family upside down? You don't know my story. Guok. And I have a brother who is still struggling with alcohol to date. Unaweza chekelea mtu ati ameweka maji kwa fridge ama Fanta ama juice, ati anacheka, ati hizo ni nini ziko kwa fridge yako? Nonsense. Koku, nitakupata, nitakupasha. You are a lost sheep. Put your bullshit together. The fact that you have a clean house does not mean that your life is in order. Leo nilikufuza kwa life yangu because ulikuwa una disrespect mwanamke mwingine. And you cannot put excuse on alcohol all the time. Unatukana watu. Atasema ati alikuwa amelewa. That is not right.
Live your chaotic life alone. Mi usinilete your chaotic life. I'm trying to clean up. You think you are valid if you carry ginene. Hii kitu inaitwa tumbler on TikTok all the time. You are drinking your head out like a fool. You stupid woman. You come and address me again. Hivyo ndivyo alianza ule msichana pia leo asubuhi. Ati I show her my surrounding. Who are you? I should show you my surrounding. Do you feed me? Guok. Guys, I have told my story over and over on social media. How I grew up, how my mother separated from my dad, how my dad was alcoholic, how it messed my family to date, how my mother died an early death that she didn't deserve because of alcohol in my family. And not drinking alcohol does not make you a lesser person. Or drinking alcohol does not make you important in any way. You are a useless piece of shit because you spend your money on alcohol. People lose everything because of alcohol. I was just having fun with my followers, napika kuku zangu na mawaru zangu, and life was okay until this bullshit woman came here to measure her value of life with alcohol. Nitakukamata wewe umbwa hii. Ujikompea na malaya wenzako. Mimi niliacha umalaya. Na nani aliweka huyo Koku hapa juu? Moderators wangu. Nani alileta huyo mwanamke hapa juu? Mwanamke usiku halali, mchana halali. Kwani huyo alipelekwa kwa mganga mgani akamfungia usingizi? This woman don't sleep. Na no wonder anywhere anaenda anatoka ametukanwa. Go and deal with your bullshit. Mimi sikuwa ukienda kwa waganga kutafuta wazungu. Mwambie mganga kurudishie usingizi. Mbwa hii. Hao ni wanawake wako confused, walienda wakazikwa siku 7, maisha ikaenda. Takataka hii. Kuja uniaddress tena. Mganga alikupatia kila kitu lakini alichukua maisha yako. Takataka hii. Go and look for your life. Confused piece of bullshit. Nyinyi mnafikiri mnaongea na watu hapa na mnaongea na majini. Mtu alienda kichwa yake ikabaki huko kwa mganga akapewa kichwa ya jini. Mnafikiri mnaongea hapa na binadamu? Nonsense. Wewe ushindwa na mtu halali. Ushaona binadamu halali? Usiku ako na tumbler, mchana ako na tumbler. Msiwahi leta Koku hapa kwangu. I need my peace. Mimi mambo ya kucharazana na watu niliwacha. I know where I'm coming from. Niacheni guys. Kila mtu akae kwake. Huyo mwanamke alikuja hapa akatukanana asubuhi. Nikamdrop. Ni nani amemleta hapa juu? Ni moderator mgani ameleta huyo mwanamke hapa? Nyinyi ndio mnanitafutia nini mashida. When you bring such people on my life, itakuwa sasa watu wanani analyze. Me, I was just minding my business. Now people are going to analyze me. Nimetukanana. That was not necessary.
Anataka kujicompare na mimi kwa lipi? Tangu lini mimi nikasimama kwa kamera nikasema nyumba ya Koku inatoshana na ya kwangu? I'm just building my life. I just moved from a shelter. Hata sijamaliza 3 months mahali ninakaa. Koku anakuja kujicompare na mimi. I should show her my surrounding. She knows very well my surrounding is still messy. She sees me building things every day. Ni vile nimekuwa mgonjwa, nimetake break. Mtu ati mimi ninakuombea, unaniombea na uko na shida kuniliko. Huyu mwanamke si ako na 1 million problems. Hivi ninamuona mtu anashinda kwa TikTok 24 hours. Kitu inamtoa kwa TikTok ni akienda kukojoa. Huyu ni mtu ako na 1 million. Mimi huwa mnaniona TikTok ikifika saa 10 in the evening, mnanionanga hii TikTok. I sleep. I go to sleep. Na mimi nimeaccept hiyo umaskini yangu yenye watu wengine wanaona hapa. Nimeiaccept and I am glad in it. I'm not competing with anybody. Ningekuwa na compete na watu, singekuwa na lala hii TikTok. Ningekuwa na tap tap the screen the whole night. I sleep. When it's time for sleeping, I go to bed. Ati ananionyesha nyumba yake. Ati look at my house, look at my bedroom. Ati show me, show me. Hiyo ujinga pelekea walevi wenzako Koku. Mimi sio mlevi mwenzako. Kama ulipata mzungu anakulisha na anakulipia kila kitu, usinilete. Me, I was born to struggle. Know the difference between kukula pesa ya kuma na kukula pesa ya kustruggle. No wonder you are confused. Nonsense. Unaishi maisha mazuri, maisha ya kuma, ya kuuza kuma, takataka hii. Alafu hizo ni nini alikuwa amekula? Alikuwa amepika crocodile. Classy woman. Anakula chura na crocodile kwa kamera, hata kupika hajui. Akili aliachia mganga, takataka hii. Hizo ni nini alikuwa anakula kwa kamera? Classy woman. Alikuwa anakula alligator. Classy woman. Classy bullshit. Na hizo kofia za mganga amevaa. Alikuwa amepaa usiku ndio amerudi. Mimi usikuje kuninyonga takataka hii. Alikuwa amepaa usiku kucha ndio amerudi. Ametoka kuzini. Nonsense. Huyo ni msukule. Alilima shamba the whole night. Mganga akamwachilia leo asubuhi. Na utapata amefungua live analia. Hainihusu. Akalilie na huko. Mimi nilimuita hapo. Nonsense. Imeisha guys. Watu 2000. Haki mnapenda drama. Mimi nilisema sitaki drama guys. I know you are targeting to spoil my life again. Mchukue hizi vitu ninasema, muzirekodi, mupeleke mahali ninafanya kazi. Nimetoka drama. I don't want drama with anybody on this platform. And I have said it severally. Si muniache tu once And for all, I arrange my life na nipange virago zangu nirudi Kenya. Mi napanga kurudi home. I want to go back home. That is my plan. I want to go back to Africa. Mimi sioni nikizeeka hapa. Niacheni tu. Hizi years nimebaki tu na 5 years hapa Germany. Mikael is 13. Akifika 18 nafunga virago narudi. Only 5 years. And this is the only time I have to make things right with myself. I don't want to mess. Heri niamke asubuhi, nikulwe na njeve, nipate ile kitu ninataka, na nifunge virago nirudi kwetu. I want to go back home. I'm not scared to go back to Kenya. Kenya is my country. Why? Why do I want to go back home? Because Kenya is my country. I want to test the life in Kenya before I die. Mi sijawahi ishi Kenya ile mtu anaweza sema I've enjoyed Kenya. I was raised in a boarding school from nursery to form 4. That is me. That means 19 years I was locked up somewhere. When I finished my 19 years, nikapiga umalaya kidogo kidogo hapo Koinange, nikakuja majuu. When did I enjoy Kenya? As a Kenyan, when? I want to go back home at my prime age and go and enjoy Kenya kabla nikufe. I'm not dying abroad. I've spent half of my life abroad and it is enough. I want to go back home. And I mean it. Si ati ninaongea tu. I want to go back home. Sija invest, nitapika, nitauza mboga kwa kiosk na nikule kama Wakenya wenzangu. Sija invest. Wewe hujasikia Wakenya huenda majuu and they die there without papers. Mtu amekaa abroad 50 years without a normal visa ya kusafiri. Hujawahi sikia? Hujui hata kusafiri ni nini? Ni achievement. Just taking a plane back home. Hujui ni achievement? Eh? Wewe unauliza investment na mtu ana struggle na a normal visa for 50 years hajapata. Kuna watu walirogwa na watu wa kwao, hata hii visa ya kawaida hawana. We unaiuliza investment. Me, I'm even grateful that I can travel. Huoni watu wakikufa hapa kwa TikTok hawana visa ya kurudi nyumbani? We unaniuliza nini wewe? Koma. How many times did I travel to Kenya? Unaniuliza kama nimeinvest. Traveling alone is investment kama ujui. Takataka hii. Did you invest? We ni mama yangu unaniuliza kama niliinvest. Ama tuko na competition na wewe? Nonsense. Investment yangu ndio ile pale. Hiyo ndio investment. Hiyo ndio retirement yangu. Swali ingine? Jikoni. Don't try me. Na siku hizi watu wanakufa, usiniulize mambo ya investment. I know people should invest for their children. Kwani watoto ni viwete? Kwanza hao watoto wa kuinvestiwa, ati umeinvestia mtoto kila kitu. Mtoto ana grow up akiwa mjinga, hajui kujitafutia. Anaenda hapa anakuwa fietu kwa TikTok the whole night. Mtoto lazima ajue kujitafutia. Hii takataka ya kutafutiwa kila kitu ndio mafietu hapa kwa TikTok. Ati natafutia mtoto wangu. Kwani umezaa viwete? Hawawezi enda kujitafutia.
Investment mar chieth mumusiko godo ne ji ni investment, ume invest. Ng'ama penji ni invest to dak e od mabati. Gi onget kalara. Onget mapok oluok na ginene. Time immemorial. Onget dumo bodo sawa sawa. Nikome. If we start talking investment utaumia. Achana na mimi. Hata Chris Kirubi aliinvest. Akawacha rivers and mountains in his name. Alizikwa nazo. Zilitosha coffin. Nugui. Umeinvest. Guys, investment is your lifestyle today. Vile unaishi. Did you brush your teeth with an expensive Colgate? Is your teeth white? Is your boxer short clean? Iko na jina? Are you wearing quality clothes? Ama wewe ni mtu wa kufuadhre fuadhre? Umekula njahe na takataka yote? Eat good food. Hiyo ndio investment yako. Kitu umekufa nayo kwa tumbo yako ndio investment. Hakuna investment ingine maisha ya sahi. Mtu anaenda na anajenga mansion na anatembea na akala, hata pesa ya petrol hana, ati investment. Give me a break. Tusiende hapo. My investment is my quality of life now. Vile ninakunia, nakunia kwa choo safi. Napata hewa kutoka nje. Not living in a dingy area for the sake of investment. Investing my foot. Nonsense. Enda ulize Madam Boss huko investment. Kikidini we investment. Investment machia. Wewe unaagi una mtu ameishi abroad 20 years akiona investment. Kwani tunajenga manyumba tunaenda nazo mbinguni? Nonsense. Hii akili pelekea watu wenye wamejenga swimming pool huko ushago, ng'ombe inakunywa maji. Sawa, thank you very much. Don't rattle me, I will bite you. Wabiro invest e polo. Eh. Ena ng'oma Kenyans usiko dega maraji, umeinvest, umeinvest, umeinvest. Na kama wewe ni celebrity, ufai kutembea mguu, you should be driving. You are the people driving people crazy in Kenya. Huku ma celebrity wanaendesha baiskeli. Udino itwa investment. Investment maro kombe. Nyinyi ndio mnapeleka Oga Obinna na mbio. Oga Obinna na anachukua ginene loan. Anawadanganya ni maisha yake. Mnafanya huyu mpaka mwanaume anafanya manikiwa. Ati celeb. Maia tieno. Nijikute. Nonsense. Celeb hata ako aende achukue gari. Alone gari. 3 months. Aonyeshe watu my ride. For the sake of being uceleb. Hizo mauceleb zenu msiniletee hapa. Hapa kwetu maselebu wanaendesha baiskeli. Kama president mwenyewe ndiye anaendesha baiskeli na sisi ndio tunatengeneza nini? Magari. Cars are being made in Germany for export, not for use. And by the way, barabara zetu ni 130 km per hour maximum. Hizo gari mzito mzito utaendesha wapi? Germans make cars to export. They don't drive because they are protecting their environment. Wajinga nyinyi. Nunueni hizo vitu, haituhusu. Cars made in Germany, mutanunua. Germans don't drive those crap. They are saving their environment. They drive. Wajerumani wanaendesha mabaiskeli. Weka hapo, unaendesha gari gani? Uko na investment gani? Yeah. Nonsense.
Wananunua kwa nyumba ni maisha ya umaskini. Germans don't live like this. A typical German cannot buy such a fridge in their house unless you are akili yako imetoboka. It is black people and stupid people that live the way we live. Germans don't live like this. They know what they do with their money. Investment. Swali ingine. Unapata Mwafrika maskini anang'ang'ana na gadget. Ati niko na gadget. Stupid mindset. Unaona Mwafrika anaringa na pombe. Ati ni pombe gani? Umeweka gani kwa fridge? Stupid African. Nonsense. Put your priority somewhere else. Na akili ya pombe. Ati sio champagne, sijui ni nini. Ni kama akikunywa bado haitanuka kwa tumbo. Nonsense. Waafrika wanaringia mali ya wazungu. And at the end of the day, wametuweka kwa draw moja. Sisi zote ni monkeys. The difference is another monkey has a longer tail than the other one. Hiyo ndio tofauti. Hivi unaona Mwafrika, I have a German passport. Hey, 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 hey. Mimi ni Mswedish. Tangu lini Mwafrika akakuwa Mswedish? Are you kidding me? Lost sheep, lost piece of Nimemaliza. I've finished. I'm living abroad 20 years. Nikitoka huko nje, ukiongea Kijerumani unaulizwa, where did you learn German? You speak so good German. You're like, I've been living in this country for 20. Who cares? That is your bullcrap. You don't belong here. You belong in Africa. It doesn't matter. 100 years you are here, you still look like Africa. And they will never recognize you. Hata ukuwe na passport 10 kwa mfuko yako yao, you still belong where you came from. Msituumishe hapa akili. I mean, I'm Swedish. I look at my house. Hizo ni vitu za wazungu. Guoka guoka. Mwafrika akili ndogo. Nimemaliza. Sijarazi tena. Guys, me, I will go back to my country. I will never fit in this country. Come 10, 50, 100, 70, 80, I will never fit in this. I've just recognized that I will go back to my country honorably. Sawa, thank you. Msiringe na vitu za watu. Nyumbani unaweza ringia mtu. Hii nyumba yangu, hii ni shamba ni yangu, hii ni yangu. Hapa nothing belongs to us. You can wake up in the morning unaambiwa go back to Africa. We can never belong here. Sawa, asante. So kama unaringia mtu ati unaishi Europe, wewe ni mgeni kama kila mtu. You are hata hao watoto tumewazaa mixed. Wameandikwa jina ya mama, mama anatoka Kenya, hata kama amepewa German passport, bado hapo kando wameandika Kenyanish, Kenyan German. Mnacheza na hao wazungu. Someni hizo documents vizuri. Mi nilisha accept home is best, east or west. Kujeni Europe, enjoy, when time is up, rudi nyumbani, wachia watu wengine wakuje wa enjoy. You can service, you can never grow old abroad. Nani atakufunga pampers? Wapi?
We. Mimi sijaiona Mwafrika anafungwa Pampers huku. Sijawahi ona. Na kama iko, wako wachache sana. Mimi, I will honorably go back to my country before it is too late and build something for myself in Kenya. I will go back to Kenya when I can still do something with my life. Sitarudi kama nimeisha, I will depend on relatives. Hapana. I'm looking at the next 5 years, raising my son to a full-time teenager, and then I quit. You quit the dance floor when you are still energetic. You can do something with what remains with you. Sawa, mimi nitarudi Kenya na ninarudia tena, I will go back to Kenya honorably. The only thing I will do is coming back to Europe to visit my children. But I want to live in Kenya. I want to wake up to a sunny day in Kenya. I want to go to the market like an African woman. You know? There are gatherings that have left us out as people who have wasted a lot of time abroad. I miss those gatherings. Uza tena. And the house remains empty and it is given to somebody else. Sawa, msidanganywe. Hakuna kuzeeka kwa hii country. So, anybody thinking amefika abroad na hiyo ndio last station, wacha kujidanganya. There is life after abroad. Here is only a matter of time and we will go back home. Na kama una akili ya kurudi home, utateseka sana kwa hii nchi. Because hii mwili yetu pia, it is not made for winter. Winter is rough, winter is cold, winter is lonely, winter is nasty. Nobody want to live in winter for the rest of their life. Me, no. So when Africans are fighting, Africans abroad are fighting, na mwingine anamuonyesha, angalia kwangu. Kwako wapi? Saa ngapi? Nani amekwambia ni kwako? You are there for a period of time and you will be kicked out. Na mwende mkuseme niko jealous. That is how my thinking is. We Africans, we do not belong here. We belong somewhere else, somewhere where we are respected. Mimi kazi yangu siheshimiki. Now you don't have a voice. Kama Mwafrika, job za huku, you cannot raise your voice. They will report you and they will sack you. You must look at your skin first before you react at your workplace. Ni kunoma, ni kuvumilia, tunavumilia. Unapata mtoto mdogo anakuongelesha like a piece of bullshit and there's nothing you can do about it. So, huku si kwetu. Come rain, come sunshine. This place is not our home. Tell me something else, I beg. Guys, nimemaliza. The things I've seen in Germany, imetosha. Imetosha. I will humbly go back to my country and live there. Huku hata ukimake accident na mzungu, na mzungu ndio ako on the wrong, they will twist that accident and they will put it on you. Ukienda court na mzungu, hiyo kesi hautaishinda. 50-50. It is tricky. And that is what is happening in America for the past 400 years. Mwafrika has not found her place in America to date. Sasa sisi tumetoka tu Africa juzi juzi. We can belong here. Kama nini, a Black American ndio ameshindwa to get a place in America for the past 400 years. Wewe utatuambia nini wewe? Nonsense. Mtu anaringa na vitu za wazungu. Akili umepeleka wapi ukaweka wapi? Can you think out of the box?
By the way, before you leave this country, wacha wakutrain. Wacha hawa wazungu wakutrain. Learn something and hold it. If you go back to your country, you can use that knowledge to do something with your life. Usitoke hapa mkono tupu ati unakunywa pombe. I'm drinking champagne €100. Look at my champagne. Hiyo ndio kitu uko kwa akili yako. Go to school. Learn something. Come and tell us who you are so that you can go back to Africa and make Africa a better place. Nonsense. Watu wanajua tu champagne. Hiyo ni gani? Kwa nini hujapanga hiyo friji na champagne? Bullshit. Rubbish. Learn something. We have the opportunity. We Africans. Now wazungu wako ready. You want to be a pilot, they will pay. You want to be a hotelier, they will pay. Bora ukuwe ready. Bora ukuwe available. Na ulete akili, watakufundisha. Take that knowledge back home. Na uringie watu huko Kenya. Unaturingia hapa na champagne. Nonsense. Me, if I go back to Kenya now, I have been trained as a bus driver in this country. Anywhere in the world, ukisema you have a German driving license, unachukuliwa kazi mara moja. Because German license is valued like German product all over the world. Mimi siwezi kosa kazi dunia mzima na hiyo license yangu. That is the knowledge Mjerumani amenipatia. And they took me to school and they paid for it. Na haikulipwa shilingi moja. My driving license costed the government €12,000. Ni hii basi inawekwa kitu nyuma yake. Kuna hizi basi huwa wanaweka kitu nyuma refu, alafu una connect na kitu and you drive it and park it. Niko na hiyo license. So mimi hii akili yangu nimeenda shule, nikirudi my country I can start a small company with 2 buses na niishi na ni drive peke yangu. Me, I don't brag about alcohol. I've been there. I've been confused. So I know what alcohol can do to somebody. When you are bragging, brag about your knowledge. I'm a doctor. I am this. I can bring this on the table. Be a knowledgeable person. Brag about your knowledge, not about bullshit. Nonsense. Huyu mwanamke amenikasirisha. Ni watu nimemaliza. And I think we people living abroad, we are the ones that should nurture watu wamebaki Kenya about their ambitions and what they should be. Not bragging about alcohol na kupata wazungu wazee na kunyonya mboro and what not. That is what we teach young people. Kunyonya mboro, kutafuta mzungu mzee, sijui nini nini, takataka tupu. Ni watu nimemaliza. Nataka kukunywa coffee. I want to drink coffee. I'm talking as somebody who came from Kenya with nothing. I didn't know my rights. I learned about my rights as a woman in Germany. I came to Germany with no knowledge, with nothing in my hand. Mzungu ananiuliza, "What do you want to be?" I'm like, "What are you talking about?" Mimi nilijua maisha ni kunyanduana na kuzaa and that's it. There is more to life than kunyanduana na kukunywa pombe na kutafuta wazungu wazee. There is more to life.
Life is all about knowing what you want to be. How can you make a difference in the society? What is your future? Hiyo ndio maisha. Can you bring bread home? Eh? How you can exist with your family? Basic existence. How you can work on that? That is life. Eh? Sio kunyanduana na kutafuta wababas na kunyonya mamboro na kufanya all that bullshit. So when somebody is telling me about alcohol, unanirudisha kwa streets where you only think kuma ni pesa ngapi. Leo nikipata mzungu nitampigia how much. Hiyo ndio akili ya wanawake wanakunywa pombe and they have nothing to offer the society. Ni kuma tu. Kuma in the morning, kuma in the afternoon. Kuma, kuma, kuma. Eh? Omera. Be a substantial person, Omera. Huko tumetoka. Me, I was very useless and very hopeless. Usinirudishe huko. And where I'm working, I'm the only woman, for your information. I am the only black woman in general, kwa ufupi. So, I came from nonsense to something. Don't brush my ego. Don't hurt my ego, Omera. I'm a man in a woman. Nyi watu, mi nimemaliza, I'm done. I've just had a bad day that was not planned. I'm a very peaceful person siku hizi. I know I used to be very violent, vulgar, what not, not in order. I made peace with that. And I want to be a different person. Msinipush huko. Tafadhali. I have struggled so much that I want to change. I want to be a good person. Nimemaliza. Nendeni watu 1800. Nendeni. I need my 200 people. Nataka kukunywa kofi. Shukeni, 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 mchukue mfike 200 people muende tafadhali. Hiyo story imeisha. Najua mnapenda mali kuna violence and confusion. I'm not that type of a person. Bye, nendeni. Shukeni. I remain with my 200 people. Ati hatuendi. Reverse psychology. Nimemaliza kurant. Nimepatwa off guard. Hiyo kurant imenipata off guard. But you guys, then again, we do not look beyond where we are stepping. We are just looking today. Hatuangalii kesho itakuwa vipi, kesho kutwa itakuwa vipi. So we should broaden our thinking. By that I mean, learn career. Jifundishe career. Have something in your pocket. Something ukiulizwa wewe, what can you do? Unatoa kitabu unaambia mtu, mimi nimejifunza hii, I can do this. And learn something that not everybody has. Eh? Every woman can put on a miniskirt na aweke lipstick na ingie ofisi. Be different. Be an engineer. Vaa nini? Vaa apron. Be different. Be different. Kuwa Mwanamke unaweza beba hata nyundo ukajenge nyumba, useme mimi ni mjengaji wa nyumba. The world has changed. We can be anything. Eh? Sio lazima tuvae miniskirt na pumps and what not. We can be different. And I tell you guys, be different. Na utavuna. Kuwa something different. Walk like a man, think like a man, behave like a man. You will be different. Every woman can put on a miniskirt. Mimi mmeniona hapa kwa nyumba yangu. I am the man, I am the woman. Since I moved into this my house, I am the man, I am the carpenter, I am the everything in this my house. Ninatoka kazi, ninatoa nguo, naingia kazi nyingine. And that is what the world demands of us. A woman of today does not sit down 24 hours and drink alcohol the whole day and tell us how great she is. Nonsense. Every woman can become a air hostess. What does a air hostess do? Apart from gyrating in the plane and closing the cupboards of the aeroplane. Hizo ni kazi gani? What kind of a job is that? Go out there, become an engineer, become a mechanic. Tengeneza bricks. Hatutaki kazi za umalaya hapa. How does a air hostess behave? Kama sio kutega nini? Kutega important guest in the aeroplane. Eh? How do they work? Look how they close those things. Eh? Ati amevaa pumps. Na kuannounce ndege inatoka saa ngapi? Hizo ni kazi gani hizo? Targeting important guests in the aeroplane. Hizo ni kazi gani hizo? Hizo ni kazi za umalaya. Hata afadhali ukafungulie watu bia kwa bar. Msitupime hapa akili. Hey, nonsense. Nitacharazwa leo. Na kunyonga tai zingine haziko. Eh? Ati the plane is leaving at 8 o'clock. Hizo ni kazi gani? Moro be biro na gi weche manus ni fungua fridge. Nini iko ndani ya hiyo fridge? Umeweka nini? Alifungua fridge. Sijaona ile kitu ninatafuta. Hakuna bahati. Ati saizi anafikiri ati ako na bonge la akili. Ati I've not seen what I'm looking for. Nonsense. Niko na periods. Asikuweka pad. Nasikia zikitoka. Juu ninaongea sana. Akinyi watu. I'm going to mess up. Yeah, guys, let me teach you something. Air hostess, you cannot do a air hostess job mpaka ufike 60 because they are looking for women that can attract the male character in the plane. Yeah? They are looking at women that can smile. You cannot smile mpaka ukue 60. Eh?
At 60 unaweza vaa pumps kwa ndege, unapelekea mtu drink. Eh? Ati umevaa pumps. They need women who are gyrating, who are showing off what they have. Uta show off mpaka 60. Can you guys look for careers that can take you to 70 year old? 80, you can still do your career. Hapa Germany, 80 year olds still go to work because they don't want to sit in front of their televisions. So, look for a proper career that can take you through. Wachaneni na hizi kazi za kufungua bia, hizi kazi za umalaya ndogo ndogo, ati mimi ni air hostess, ati mimi sijui ni nini, sijui mimi ni nini. Go and look for a proper career. Na kama uko hapa majuu, government is ready to pay. Ni wewe ukuje na akili, they are ready to pay. The German government will take you to school mpaka usome, mpaka ukatae kusoma wewe mwenyewe. This country, they will take you to school. Mimi mnaniona hivi, mimi nilijifunza mpaka kazi ya kuendesha train and it was paid for and I was ready to learn. Naweza endesha train. Be ready to learn. And you will not depend on men. You will not count for us how many white people, white men. Ati niko na waine. Kuna mmoja ako na miaka 70, iko mmoja ako na miaka 50, and you are proud that you are a winner. Eh? Sehemu yako ya nyeti inachokorwa chokuchokoro. Juu wazungu hata hawajui kudinya. Ni kenembe wanavuruta na meno kuvuruta. Mwingine analeta tete na sapu ndani, mwingine analeta kaswende na hizo maulimi zao, hizo mdomo zao hawa brush. Eh? Hiyo kuma yako is the dumping site ya bullshit ya wazungu and you are proud of it. Ati yule mwingine ako na miaka 60. Wako waine. Hii wiki sijui ni Hans anakuja. What kind of crap? Really? Wewe utauseke sehemu yako ya nyeti itatafunwa mpaka lini? Na wazungu wazee wale wananuka. Give us a break. Hebu nikaeke pad kabla nivuje. Mningoje hapo, nakuja kucharaza. Na nimechafua tu nguo yangu ya ukweli and I thought it was a joke, eh? Na hivyo ndivyo short imevuja. I want to make coffee. Mnasemaje? Yaani amhami leo. Leo mmekwama hapa kwangu. Guys, sehemu nyeti haiwezi kuwa nini? Haiwezi kuwa, you cannot make pension with sehemu nyeti. Sawa?
You cannot get retirement benefits na sehemu ya nyeti. Sehemu nyeti itaumia. Yeah? I love you too. Yeah, you cannot use your sehemu nyeti for the rest of your life. That is something you can do for a period of time because you need to be a mother at some point and you need to straighten up your bullshit at some point. Hauwezi kuwa malaya for the rest of your life. You also have to show your kids the other side of you as a mother. You cannot be drunk for the rest of your life. Sawa? Kuna tabia zingine, kuna age ukifika, you straighten up and behave like a normal human being. Especially if you have children. Ngoma Nyako. Niweke ngoma. Acha niweke ngoma watu wahame. Huo mama. I just decided to stay away from trouble. Nasi umetoka kula saizi? No, I'm drinking coffee. Yawa. Coffee na chakula ni two different things. Na kunywa coffee. If your surrounding is nice, sema alhamdulillah. It's never a competition. It's nice. Hii ni ya love. Mapenzi. Watu wako na love birds. You can buy something like this and use during Valentine's Day, masiku za mapenzi mapenzi, when you are ovulating. It's nice. Thank you. It's good. You love the cup. Thank you. And then wazungu wako creative. This is just somebody's creativity. Raha jipe mwenyewe. Haya, wacha tujipe raha. Wacha tujipe raha. Rudia hiyo part ya air. Air hostess. Air hostess ni nini? Ni kazi ya kutafuta wababas kwa ndege. Ule atakupitishia namba, mkutane kofi. Air hostess ni kama kuserve beer kwa bar. Hakuna tofauti. And it is not a job that you can do for the rest, yani mpaka ukule pension, because utafika age huwezi vaa high heels, you cannot smile all the time to those old men in the plane. Yani ni kazi ya umalaya kwa ufupi. Yes. So women, tunaweza vaa aprons, tunaweza kuwa technicians, tunaweza kuwa plumbers, tunaweza shona viatu, tunaweza kaa kwa cherehani. We must not do the normal jobs that were meant for women. We must not put on miniskirts and lipsticks kwenda kukatia boss, boss mjinga. We must not be secretaries.
Waiting for people to ask us bullshit. We can do better as women. Sawa. So don't wait for the normality. Be a man yourself. Don't wait for a man to come and change your life. You can be a man yourself. Kikazi yani. Sijasema kwa kudinywa. Kikazi. You can think like a man and you can act like a man and you can achieve the same things a man can achieve. Thank you very much. Yeah, I'm talking like a woman mwenye anajiamini. Sio kuongea tu mambo ya mboro kuma, kuma mboro, mboro kuma, kuma mzungu mzee. Hey, hey. No. We must change the narrative and talk differently. And that's the truth. Wewe wacha hapo. Si nimemaliza? Mahea hostess wote watanikemea leo. Like I care. I've said the truth. Mtu hiyo story yangu imemuuma afanye vile atafanya. Nishasema. And that is the truth. Wanawake tujitume. Time ya kungoja mwanaume akutumie akupindue kama chapati ndio ukule imepitwa na wakati. Tujitume. That is what I'm trying to say. Na kama bado wewe unapinduliwa kama chapati, kinembe yako inatafunwa ovyo ovyo ndio ukule, wewe ni mjinga. Rosemary Muibu, congratulations. Aungewatch. Mimi nimenyamaza tu. Mimi I was just minding my business until a classy woman crossed my path. A classy woman who cannot cook. Anakula alligator kwa kamera. A classy woman. Anatafuna alligator kwa kamera. Na yeye ni classy. Hujaona, hujasikia kikaunt maguka kwa maisha yake. Wako waine. Hujaona maguka vile wanaharasiwa kwa kamera. Wanaambiwa usiangalie hapa, angalia huko. Sijui fanya nini. Nijikute. Najipenda. So guys, story imeisha. Can you please go down to 200? Ama niweke music ndio mahame. Ndio tunazoeana. Hebu watu waende. Kila mtu aende. Nibaki na watu 200 wangu. Sijazoea udaku ya 1 hour, 2 hours. Watu bado wako tu kwa kamera wananiangalia. Mimi sio Cindy. Tokeni hapa. Joy, panda tupige story. Mimi sitaki stress. Nishawapatia vitu za kuanalyze. Mwende mkaanalyze.
So Thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.